Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Baada ya klabu ya Young Africans kutokuweza kubali matokeo katika mchezo ambao ulikuwa ukikamilisha hatua ya robo fainali katika kombe la mabingwa barani Afrika, ambapo uliweza kumalizika kwa mikwaju ya penalti 3-2, huku Young Africans akipata penalti 2, huku Mamelodi Sundowns akipata penalti 3, na klabu ya Mamelodi Sundowns ikiweza kuvuka katika hatua hiyo ya robo fainali na kwenda hatua ya nusu fainali ya kombe la mabingwa barani Afrika. Lakini katika mchezo huo klabu ya Young Africans katika dakika ya 59 kupitia kiungo wao mahiri kabisa Stephane Aziz Ki waliweza kuandika bao, waliweza kufunga goli, lakini goli hilo liliweza kukataliwa na kusemekana kuwa si goli sahihi. Sasa baada ya hapo mchezo huo uliweza kumalizika kwa mikwaju ya penalti ya Young Africans akipata penalti 2, huku Mamelodi Sundowns akipata penalti 3, na Mamelodi Sundowns akiweza kuvuka katika hatua hiyo na kwenda hatua ya nusu fainali. Lakini kwamba klabu hiyo Young Africans waliweza kugoma matokeo hayo, yani waliweza kukataa ushindi huo waliweza kupata Mamelodi Sundowns na kuweza kuandika barua kupeleka katika uongozi wa CAF, yani kuweza kukata rufaa kwamba wameweza kudhulumiwa goli lao na kwamba ushindi huo ulikuwa unapaswa waweze kupata wenyewe. Sasa leo hii bwana, uongozi wa CAF umeweza kuja na taarifa hii ambayo taarifa hii bwana inaweza ikawa ni nzuri kwa upande wa klabu ya Mamelodi Sundowns, lakini pia inaweza kawa ni mbaya kwa upande wa Young Africans, lakini pia inaweza vile vile ikawa ni nzuri kwa upande wa Young Africans na ikawa ni mbaya kwa upande wa Mamelodi Sundowns. Uongozi huo bwana umeweza kusema siku hii ya leo katika mchezo huo ambao ulichezwa au kukamilisha hatua ya robo fainali ya kombe la mabingwa barani Afrika, Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans, ambapo klabu ya Mamelodi Sundowns iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-2, ambapo mabao hayo ikiwa ni mabao ya penalty. Lakini katika mchezo huo kuna bao ambalo lilipatikana ambalo bao hilo lilifungwa na Stephane Aziz Ki, ambapo bao hilo liliweza kukataliwa na kusemekana sio goli sahihi, lakini baada ya kukaa na kuweza kuangalia vizuri ilijulikana kwamba kuwa ni goli sahihi. Sasa baada ya hapo uongozi wa CAF umeomba radhi sana, lakini pia umeweza kusema kwamba refa alikuwa akichezesha mchezo ule ameweza kukamatwa na ameweza kutoa faini, lakini pia ameweza kusimamishwa asichezeshe mchezo wa aina yoyote katika msimu huu mpaka msimu huu utakapoweza kumalizika. Lakini pia ameweza kuomba uongozi wa klabu ya Young Africans waweze kutulia kabisa, lakini pia ameweza kuwashukuru kwa kuwa na nidhamu ya hali ya juu kwa kile ambacho kilichoweza kutokea, kwa sababu ingekuwa ni timu nyingine ingekuwa ni vurugu sana uwanjani. Lakini pia amewashukuru sana, lakini pia amesema kuna kiasi ambacho tayari kimeshatengwa kwa sababu ya kupewa klabu hiyo Young Africans kwa kile ambacho aliweza kukionyesha, lakini kwa hatua ambayo aliyoweza kufikia. Na hii huenda ikawa ni taarifa njema sana kwa klabu ya Young Africans, kwa sababu ya CAF wamesema kwamba kuna kiasi kikubwa sana ambacho klabu ya Young Africans inapaswa iweze kupewa kwa hatua iliweza kufikia na kwa kile ambacho walichoweza kionyesha. Lakini pia huenda vile vile ikawa ni taarifa mbaya kwa klabu hiyo Young Africans, kwa sababu Young Africans wanaweza kuandika barua na wenyewe wakihitaji kwamba mchezo huo uweze kurudiwa au waweze kupata ushindi, waweze kupewa ushindi na kwenda hatua ya nusu fainali. Lakini pia yote hayo si mabaya, lakini kwamba kikubwa tu uongozi wa CAF umesema kwamba klabu ya Young Africans ni klabu ambayo ina nidhamu sana, kwa sababu ingekuwa ni klabu nyingine pale pale uwanjani ingeweza kuanzisha vurugu. Hiyo ni taarifa iliyofika siku ya leo, ndugu wa michezo, na sisi hatuna la ziada, tukutakie siku njema.